Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuzungumzie ile aina ya pili ya sadaka, kutoa kwa wazazi wetu. Kutoa kwa wazazi wetu. Nilitaka nianze na hii sadaka ya kutoa kwa wazazi wetu kwa sababu ni moja ya sadaka ambazo hazifundishwagi kanisani. Hazifundishwi kanisani. Na ni sadaka ambayo Yesu alipa mkazo mkubwa sana katika mafundisho yake, kutoa kwa ajili ya wazazi wetu. Na hutoi kwa mzazi wako kwa sababu ana shida. Maana unaweza ukawa na wazazi ambao hawana shida. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa kwa mzazi kwa sababu nje ya Mungu mwanadamu mwingine mwenye mamlaka ya kuachilia baraka katika maisha yako ni mzazi wako. Mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunafundishana kwamba watumishi wa Mungu wanaachilia baraka. Nitakuomba ukatafute andiko kwenye Agano Jipya ambalo linaonyesha kwamba kuna watumishi wana mamlaka ya kuachilia baraka katika maisha yako. Hata moja. Hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaniangalia kama ni kioo, mnaona mpaka upande wa pili? Haleluya. Wazazi. Tumekuwa tunasema kwamba sasa hii ina maana mzazi wewe umenitunza na kunilea ili baadaye nije nikutunze na kukulea. Haiendi hivyo. Iko baraka inayotoka kwa mzazi ambaye hakuna mtu mwingine ambaye yeyote anaweza kaiachilia maishani mwako. Ni mzazi. Anaiachilia kwa sababu ya nafasi aliyokalia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6. Efeso. Alafu naomba nikumbushie jirani yako, mwambie mchungaji hazungumzii wazazi wa kiroho, anazungumzia wazazi hasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 na mstari wa 3. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo usimheshimu mama bila baba, baba bila mama. Lazima kuwaheshimu wote wawili. Haijalishi mama kama ni muuza baa, ni mama yako. Haijalishi baba kama amezingua, amefungwa na serikali, yuko gerezani, ni baba yako. Ni jambazi, we ni mtoto wa jambazi, ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Na tutatafuta maana ya kibiblia ya kuheshimu, kwa sababu unafikiri kuheshimu ni kuamka asubuhi na kumsalimia shikamoo. Unafikiri kuheshimu ni kuto kumjibu vibaya baba na mama. Ni zaidi ya hapo. Lakini anasema Paulo, anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Sio ilitolewa tu ya kwanza na ahadi, lakini ni amri ya kwanza ambaye ahadi iliyoambatana nayo ni kwa kiwango cha kwanza. Amri ya kwanza yenye ahadi. Anasema upate heri. Kwa unapomheshimu baba, unapomheshimu mama, na bahati mbaya wengine wetu labda hatujui baba zetu ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kila mmoja anamjua mama yake, lakini baba inawezekana humjui, labda kwa sababu wakati ulipozaliwa baba alikukana, alikutupa, alikana hiyo mimba, akapotea, hajawajibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaye mama ambaye unaweza kumheshimu, na baba akitokezea usianze kumshikilia unasema kwamba wewe ulinitupa. Mshukuru Mungu ama ametokezea, anza kumheshimu ili baraka zinazotakiwa kuja kwako kupitia baba ziweze kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wamezaliwa katika familia ambayo baba alikuwa ni ninja hatari. Piga, hajui kupenda, hajui kufanya nini. Ukakimbia nyumbani siku nyingi, siku hizi umefanikiwa. Baba unajua amelevuka, amekuwa mtu mzima kidogo, akili yake imemrudia, yuko sawa. Unasema kwa sababu ulinifanyia hivi, mimi sitakuheshimu. Kuna baraka unaikosa. Swala la kwamba baba yako alifanya nini au mama yako alifanya nini, hilo acha kati ya baba, mama yako na Mungu. We haikuhusu. We fanya kile ambacho unapaswa kukifanya ili kutembea katika heri. Ambayo hilo neno heri kwenye tafsiri ya Amplified tunapata maneno matatu. Tunapata neno baraka, tunapata neno upendeleo, Tunapata neno kibali. Kwa hiyo baraka, upendeleo na kibali ni matokeo ya kuheshimu baba na mama. Kama imetokea huko katika familia ambayo kuna shida kati ya baba na mama, usiingie kwenye hiyo shida. Mheshimu mama yako, mheshimu baba yako, kwa sababu wao ndio wazazi wako. Wewe ni mchango wa mbegu ya baba na yai la mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jua jinsi ikupasavyo kufanya. Hakuna kosa ambalo baba yako au mama yako anaweza kafanya ambalo linaweza likakupa wewe haki ya kutokuheshimu. Makosa yao anayewahukumu ni Mungu, sio wewe. Wewe unapaswa kuheshimu. Anasema upate heri, upate kibali, upate upendeleo, upate baraka. Alafu anasema ukae siku nyingi katika dunia. Uendeleaga kumwomba Mungu tu maisha marefu, alafu unadharau wazazi wako. Hutaishi maisha marefu kama unadharau wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni neno ambalo Paulo analizungumza kwenye Agano Jipya, na anarudia maneno yanayotoka kwenye Torati kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile 20. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye mstari wa 4 anawabana kina baba, anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Lakini hata ukiwa na mzazi mchokozi, huwezi ukatumia uchokozi wa mzazi kuacha kumheshimu mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumheshimu mzazi imekaaje? Twende kitabu cha Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ile ya 15. Nisome kuanzia mstari wa kwanza ili uipate picha vizuri. Anasema, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akajibu akamwambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema. Alisema nini? Mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. I say, asikuudhi baba yako mpaka au mama yako mpaka ukazungumza neno gumu kwao. Yaani hata yeye asipofanya lolote, Mungu atahakikisha kufa unakufa. Unaweza usife kuzikwa kaburini, lakini inaweza kusababisha kifo cha taaluma yako, kifo cha elimu yako, kifo cha biashara yako, kifo cha mambo yako. Unapocheza na wazazi unafungulia mauti katika maisha yako. Haya ni maneno sio yanazungumzwa na Musa, ni maneno ambayo Yesu anayazungumza. Anasema bali ninyi husema. Sasa anakuja kuelezea ili tuelewe nini maana kumheshimu baba na mama. Atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi. Kwa heshima kwa wazazi ni kile ambacho unakitoa kwa ajili ya kuwasaidia. Kile ambacho unakitoa kwa ajili ya kuwasaidia, hiyo ndio heshima kwa wazazi. Sio shikamoo, pamoja na kwamba shikamoo iko ndani, lakini Yesu alichokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza kwa habari ya kile tunachotoa kusaidia wazazi. Kwenye siwezi kupata hilo andiko haraka, lakini moja ya namna ambaye Ayubu alichukua baraka za watu wazembe, alikuwa katika ile nchi aliyopo, alikuwa anatafuta watu ambao hawatunzi wazazi wao, alafu yeye anatunza wazazi wa watu wale ambao wamezembea kuwatunza. Na ile baraka ambayo ingeenda kwa watoto wa kibiolojia wa wale wazee ilikuwa inatamkwa juu ya Ayubu. Na ndio maana Ayubu akaongezeka mpaka akawa mtu mkuu kuliko wote mashariki. Maana sio tu baraka za baba yake zilikuwa zinaachiliwa juu ya maisha yake, lakini wengine wote ambao walikuwa hawatunzi baba zao, akijua tu kuna mzee ambaye hatunzwi na watoto wake, alikuwa anaenda na kutoa matunzo, na kwa njia hiyo akawa anapokea baraka ya mwana. Alikuwa anafanya wajibu wa mwana kwa yule mzee au ile familia, afu kwa njia hiyo akawa anapokea baraka ambayo mzazi anaitoa kwa mtoto kwa njia ya kumtunza. Anasema bali ninyi husema Atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu au nimekitenga kama sadaka, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Hebu tuangalie kwenye tafsiri nyingine. Hii ni tafsiri ya SUV. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya neno hilo andiko. Mstari wa 5 anasema, lakini ninyi mwafundisha kwamba mtu akimwambia baba yake au mama yake kile ambacho ningeweza kukusaidia kimewekwa wakfu kwa Mungu. Utoaji sadaka ulionao kwa Mungu haukupi udhuru wa kutokuhudumia wazazi wako. Kutokuhudumia wazazi wako. Hebu ngoja nikupe ushauri. Katika kila unachokipata, anza kuwakumbuka wazazi wako. Wewe anza tu kuwakumbuka wazazi. Inawezekana unachokipata sio kikubwa, na mzazi wako labda anaweza akaona kwamba hivi unaleta mchezo gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukapokea na unajua kwamba nyumbani unaweza ukapeleka sukari, unaweza ukapeleka nyama. Anza kufanya kitu kwa ajili ya wazazi. Utaanza kuona kiwango cha baraka ambacho unatembea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huna kitu cha kufanya, unaweza ukaenda nyumbani kwa wazazi wako ukaanza kufanya kazi za kusaidia hapo nyumbani ambazo labda wazazi wako wangelipa watu ili zifanyike. Unateka zile baraka ambazo ametembea nazo mzazi kwa ajili yako. Sikia ndugu yangu, tutakwenda kuona kama muda utaturuhusu leo. Kama turuhusu leo, tutaangalia Jumapili ijayo. Mzazi asipoachilia baraka, hakuna mtumishi wa Mungu anaweza akaachilia, na nitakuonyesha kwenye maandiko, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. Kinachomempower mtumishi wa Mungu aweze kukubariki ni kwa sababu kwenye eneo hili na wazazi uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi anaposimama kwenye nafasi yake kukubariki, unabarikiwa. Na hata siku moja baraka inayotoka kwa mtumishi haiwezi kawa kubwa kuliko baraka inayotoka kwa mzazi. Utakwenda kuona Yakobo alipotamka baraka juu ya watoto wake na Musa alipokuja kutamka baraka juu ya makabila yale ya Israeli. Kuna mahali ambapo Yakobo alimzuia mtoto wake. Musa alipokuja hakuweza kutangua kile ambacho kilizuiliwa na baba wa Ruben. Hakuweza kutangua. Hakuweza kutangua. Kwa Roho Mtakatifu akajua huyu kazuiliwa na baba yake, akapigilia msumari kile kile ambacho baba yake alizuia katika maisha yake. Kwa kuwa makini unaendaje na wazazi wako. Hebu mgeukie jirani yako mwambie kuwa makini unaendaje na wazazi wako. Na wazazi wenye ufahamu watajua kwamba hawawezi wakategemea watumishi wa Mungu wabariki watoto wao. Wao ndio wanabariki watoto wao. Mimi siwezi kutegemea kumpeleka mtoto kwa nabii atamkiwe baraka. Mimi ndo nabii wa watoto wangu, nitatamka baraka juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na waulize, baraka nazozitamka juu yao wanaziona. Mimi kwenye familia ya watoto watatu wa kike hawa lazima atoke mtu mkubwa sana hapo. Na tayari namjua ni nani. Lazima atoke waziri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Singojei nabii aje atabiri. Mimi ndo nabii wa watoto wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyie mnapokuja kupata watoto, tabiri juu ya mtoto. Maneno ya mzazi yana nguvu. Yaani hakuna tofauti kati ya neno la Mungu akilitamka yeye mwenyewe na neno la mzazi akitamka juu ya maisha yako. Yaani viko draw. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya mzazi ni balaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama unaona mtoto wako anazingua vipi, usitamke mazinguo, we tamka baraka. Tamka hatima yake. Kuna mtu mmoja akasema kwamba namna bora zaidi ya kujua hatima yako, tabiri hatima yako. Tabiri hatima yako. Speak forth your future. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunazungumza maneno? Kwa sababu maneno yanaumba. Nafasi nilionayo kama baba juu ya watoto, Bwana Yesu asifiwe sana, inatoa nafasi ya kuvuruga kesho yao au kuweka sawa kesho yao. Mimi ni mzazi mwenye akili kiasi akili gani nivuruge kesho ya watoto wangu mwenyewe? Ametoka kiunoni mwangu afu nivuruge kesho yake? Not me, man. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jua jinsi ya kuflow na baraka wazazi. Mungu alishamwahidi Ibrahim kwa habari ya uzao wake, lakini mzee Isaka alipokaribia kufa akamwita mwanae wa kwanza Esau, Akasema, sikia Esau, nenda kawinde, kwa sababu Esau alikuwa ni mwindaji. Kawinde mnyama sawasawa na yule mnyama ambao unajua baba yako anampenda. Kamtengeneze vile baba yako anavyompenda. Alafu niletee nile, nafsi yangu ifurahi, alafu nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba yako yuko hai, usimruhusu aende kaburini na baraka yako. Asiondoke kwenda kaburini na baraka yako. Na namna rahisi sana kuchomoa baraka ya mzazi kuja kwako, wewe hakikisha unatoa sadaka. Ndio njia Mungu ambaye ameiweka, toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima umwambie ni sadaka, wewe fanya tu kwa ajili yake. Maana akisema mwanangu ubarikiwe, utabarikiwa. Unajua Yakobo alienda kiujanja ujanja. Isaka hakujua kwamba ni Yakobo. Akatamka baraka juu ya maisha yake. Alipokuja Esau akasema, ndugu yako amekuja kwa hila, nikambariki. Akasema naye amebarikiwa. Yaani mzazi akishasema kitu akiwa amefurahi, yani hata akikasirika hawezi kuitangua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kutangua. Kasha bariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikuonyeshe uzito wa haya maneno. Tuone kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Nguvu ya baraka ya baba. Tutasoma kuanzia mstari wa 33. Anasema Isaka, huyu ni baba, akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja, nikambariki. Anasema naam, naye atabarikiwa. Haiwezekani mzazi wako akubariki alafu usibarikiwe. Iko hivi, yani mzazi wako hata kama ni mnyogongo, akikubariki unabarikiwa. Na mtumishi wa Mungu hata awe mtakatifu kiasi gani, hawezi kukubariki kwa kiwango ambacho mzazi mnyogongo anaweza kukubariki. Mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini sana una flow vipi na wazazi wako. Biblia inasema Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Kwa sababu Esau alijua kwamba bila baraka ya baba yake hakuna mahali anakwenda. Kwa hiyo alipokosa baraka ya baba ilikuwa ni msiba. Mtu mwingine alipokuja nafasi yake akachukua hiyo baraka, kwake ilikuwa ni msiba. Anasema akamwambia babaye, nibariki na mimi nami baba yangu. Hakuwa na shida ya baraka ambayo ameichukua Yakobo, kwa sababu alijua ni wapi amekosea. Lakini akasema, pamoja na kwamba umembariki Yakobo, naomba unibariki na mimi vile vile. Hii mambo ya kusema kwa mimi mzee tusizinguane, mimi nitafanikiwa tu bila wewe, haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Yaani hata ukienda kwa hila akibariki umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? This is how important baraka ya baba au mama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako. Yaani hapo bado hajawa bwana, lakini anasema nimemfanya. Nakumbuka Mungu katika unabii aliyoutoa juu ya Yakobo akasema kwamba Esau atamtumikia Yakobo, lakini ili lile jambo liweze kuwa halisi, kila alichotamka Mungu ilibidi baba naye atamke kile kile ambacho Mungu ametamka. Kwa nini tu haikutosha? Kwa sababu Mungu ameshamwambia mama wa Yakobo kwamba atatumikiwa na kaka yake. Kwa nini ilibidi mpaka baba aachilie baraka juu ya Yakobo? Rebeka alikuwa anajua hilo, Na ndio maana Rebeka aliposikia saa imefika ya Isaka kutoa baraka, akasema huyu mzee anaweza katoa baraka kimakosa kwa Esau, ukakosa Yakobo kile ambacho Mungu amekizungumza. Hebu tuhakikishe kwamba huyu mzee anasema sawa sawa na kile ambacho Mungu alishatabiri huko nyuma. Wengi wetu tuna unabii mkubwa katika maisha yetu, lakini jinsi tunavyoenenda na baba zetu na mama zetu ndio kuna tibua huo unabii wa ajabu ambao uko juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Yaani anatamka tu kwamba wewe utakuwa bwana wa wote. Alafu unaanza kushangaa tu vitu vinaanza kushift kwenye ulimwengu wa roho kuwa vile alivyotamka baba. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, tafuta kubarikiwa na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Hapo hana bado, lakini akamtegemeza. Ndio maana unapobariki watoto usiangalie hali alionayo, angalia kile ambacho kinaenda kutokea mbele, alafu anza kutamka yale mambo ambayo unataka uyaone kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Mchungaji Mboma alijua, akatamka baraka za ajabu sana juu ya watoto wake. Karibu familia yote wamechukua nafasi kubwa, wameshawahi kushika nafasi kubwa za ajabu katika nchi hii. Mkuu wa majeshi, mkuu wa TRC, mkuu wa Tanzania Audit Corporation, mtu mkubwa National Bank of Commerce. Kwa sababu baba alijua nguvu ya baraka. Wewe unazinguana na babako, unazinguana na mama, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua namna pekee ya kukunjua moyo wa mtu, kunjua moyo wa mtu ni kwa njia ya sadaka. Nuhu alitoa sadaka, Mungu akasikia sio harufu nzuri, akasikia tu ya kuridhisha, akabariki. Kama Mungu mwenyewe alibariki kwa kusikia harufu ya sadaka, fikiria wazazi wetu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tunapokuwa waaminifu katika utoaji huu wa sadaka kwa wazazi, itakuwaje? Yaani kweli mzazi wako unamnunulia mitumba, lakini watumishi wa Mungu unawanunulia nguo mpya madukani za Gucci, nani za kutoka Ufaransa, lakini mzazi wako unaenda Karume kumchukulia mitumba. Bwana Yesu asifiwe. Unamchangia mchungaji wako aendeshe gari, lakini mzazi wako kutoa nauli ya daladala unamzimanga, alafu unataka ubarikiwe. Alafu unatoa sadaka, unapiga magoti mbele ya mchungaji akuwekee mikono. Atakungoa nywele tu, atakuwekea mikono mpaka nywele zinyonyoke, baraka utembei nayo. Sasa sisemi kwamba watumishi wa Mungu hawana nafasi hiyo. Ninachosema, ukikorofisha na wazazi, haijalishi unafanya nini na watumishi, haiwezi kufanya kazi. First things first. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka sawa na wazazi. Lakini mzazi wangu anajiweza. Sikia, hata kama mzazi wako ni Bill Gates, kuna kitu unatakiwa ufanye kwa ajili ya mzazi. Na sio unafanya tu mara moja nasema, nimemaliza. Iwe ni tabia. Huko huko Dar es Salaam wazazi wako Arusha, wako Kigoma, wako Bukoba, alafu unajua baada ya miezi 5 utaenda, hujaanza kujiandaa kuweka shilingi 1000 moja pembeni ili by the time inafika wakati wa kwenda usiende mikono mitupu nyumbani kwenu. Hata kama baba anaenda kilabuni, aende kilabuni na koti ambalo umempa wewe, afu aringe kwamba hili nimepewa na mwanangu. Mungu ambariki huko mjini alipo, utabarikiwa. Lakini kitasema litoto linatoka mjini likija hapa linakuja tena kula na huku tena. Utakwama, utakwama ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alimtegemeza Yakobo kwa nafaka na mvinyo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa na watoto 12. Yusufu akamhudumia baba yake katika uzee wake. Alimbariki Yusufu mara mbili kuliko watoto wengine wote, japokuwa Yusufu sio mzaliwa wake wa kwanza. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa ni Ruben. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyechukua baraka ni nani? Yule aliyekuwa anawabariki, anambariki yule mzee. Hujaona hata katika familia mtoto ambaye ndo ana hela sana inaonekana kama ndo anaangaliwa sana. Wanasema wazazi wetu nao wanapenda hela. Ndivyo, sadaka inaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikuonyeshe kitu, kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa kwanza.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Anayejua yatakayokupata wewe siku za mwisho ni mzazi wako kuliko mtu mwingine awaye yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israel baba yenu. Angalia mstari wa 3, anapoanza kumbariki kuanzia mzaliwa wake wa kwanza. Kuna kitu mzaliwa wa kwanza alikifanya, kwa sababu mzee Yakobo alikuwa na wake wengi. Kwa hiyo miongoni mwa wale wake wengi alikuwa na wadada wadogo wadogo pia. Ruben akaona kadada fulani kadogodogo kazuri, akakapitia. Baba yake akasikia, alafu baba yake akanyamaza. Akafikiria mzee Yakobo, kweli yaani mahali ambapo mimi naenda kulala na mwanangu naye anakuja kulala hapo hapo. Akanyamaza, ilimkera. Alafu Ruben baba yake aliponyamaza hakuwa na akili ya kutosha ya kwenda kutafuta amani na baba yake. Baba yake akaja akampiga pini wakati wa kuachilia baraka kwa watoto wake wote. Akampiga pini Ruben. Akasema, Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Hii ndio potential ambayo alikuwa nayo Ruben. Anasema umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Kwa hiyo Ruben alikuwa bora kuliko wengine wote kwa ukuu, alikuwa bora kuliko wengine wote kwa nguvu, lakini akazingua mzazi, ule ukuu na ile nguvu yote ikapotea. Alikuwa ni malimbuko ya huyu mzee, lakini alipozingua namna ambavyo alikuwa anaenenda na baba yake, ikaharibu kila kitu. Anasema umeruka mpaka kama maji. Anasema sikia Ruben, pamoja na kwamba wewe ni malimbuko yangu, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ni nguvu zangu, malimbuko na uwezo wangu, pamoja na kwamba umewapita wengine wote kwa ukuu na nguvu, lakini Ruben, kuna mahali katika mimi kuenenda na wewe, baba na mwana, ulivuka mpaka. Na kwa sababu ulivuka mpaka, ninaenda kukupiga pini. Amesema umeruka mpaka kama maji. Anasema basi usiwe na ukuu. Yaani we umewapita wengine kwa ukuu na nguvu, lakini kwa sababu ya hichi ulichofanya kilichotibua mahusiano kati yangu mimi na wewe, akamwambia usiwe na ukuu. Kwa maneno mengine, baba alizuia potential ya mtoto isitokeze. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Alipokuja kwa Simeon na Lawi, kuna kitu walifanya Simeon na Lawi wakati baba aliposikia jinsi ambavyo binti yake alibakwa. Aliposikia jinsi ambavyo binti yake alibakwa, baba alisamea, alafu watoto wakajifanya wana hasira zaidi, wakaenda wakachinja kijiji kizima. Walipochinja kijiji kizima, nao wawili nao hawa wakazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, mzee Yakobo amemzuia Ruben. Amemwambia usiwe na ukuu. Twende sasa kwa mtumishi wa Mungu Musa. Je, anaweza akaja akavunja ile laana juu ya huyu mtoto ambaye iliachiliwa na baba? Twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema mstari wa kwanza, hii ndio baraka ya Musa. Kwa hiyo kule kwenye kitabu cha Mwanzo tulikuwa tunasoma baraka ya mzazi. Sasa tunakwenda kuangalia baraka ya mtumishi wa Mungu. Hii ndio baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabariki wana wa Israel kabla ya kufa kwake. Akasema, niruke mpaka mstari wa 6. Akasema Ruben na aishi asife, kwa sababu hata baba yake hakumua. Bwana Yesu asifiwe. Alimruhusu aishi lakini asiwe na ukuu. Anasema lakini watu wake na wawe wachache. Kwa hiyo akasema kile kile ambacho Yakobo alisema, kwa sababu ukuu wa mtu ni wingi wa watu walionao. Kwa hiyo anaachilia baraka, lakini alipokuja kwa Ruben, kwa Roho Mtakatifu, bado Roho Mtakatifu hakuweza kutangua, hakuweza kumtumia Musa kutangua kile ambacho alikisema baba. Kwa kama baba amezungumza maneno magumu, usiende kuyatangua kwa mtumishi, nenda katengeneze na baba. Kama baba ameondoka, katengeneze na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia hii issue ya baba na mtoto iko serious kiasi kwamba baba akisema kitu kwa mtoto, yani hata Mungu haji kukibadilisha. Mungu mwenyewe haji kukibadilisha. Yeremia 35, twende. Yeremia sura ya 35.
Tasoma kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema, enenda nyumbani kwa Warekabi ukanene nao ukawalete nyumbani kwa Bwana. Sasa ni Mungu ndo anatuma hivyo. Katika chumba kimoja ukawape divai wanywe. Kwa hiyo Mungu anaagiza kwamba hawa watoto au wana wa Rekabi wapewe mvinyo nyumbani mwa Bwana wanywe. Basi wakamtoa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote wa Rekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Masia mwana wa Shalumu bawabu. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai. Huyu nabii anafanya kama alivyoagizwa na Bwana. Nikawaambia nyweni divai. Kwa hiyo wanaambiwa wanywe divai kwa agizo la Bwana. Lakini wakasema hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Sasa Mungu anataka amwonyeshe Yeremia jinsi ambavyo maagizo ya wazazi yalivyo serious. Kwa hiyo kuna maagizo ambayo huyu mzazi wa hao wana wa Rekabu alikuwa ametoa, lakini sasa Mungu anaenda kumwonyesha Yeremia kwamba nataka ujue uzito wa maagizo ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya ugeni. Kwa kuna maagizo wazi ambayo baba aliachilia juu ya watoto. Anasema mstari wa 8, nasi tumetii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijijengee nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mzabibu wala konde wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii tukafanya sawa sawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu. Tumetii, hatujafanya kwa sababu tumependa, tumefanya kwa sababu tulipaswa kufanya. Tumetii. Utii uko mdogo sana siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikawa Nebukadneza mfalme wa Babeli alipopanda akaingia nchi hii, ndipo tukasema haya, twende Yerusalemu, tukiliogopa jeshi la Wakaldayo na tukiliogopa jeshi la Washami, basi hivyo tunakaa Yerusalemu. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, ungetegemea Mungu anasema hivi, nyie mnategemea, mimi nawaambia kunyweni divai, alafu nyie mnadai kwamba baba yenu ndo amewazuia msinywe divai. Ina maana neno la baba yenu lina uzito kuliko neno langu nililoagiza. Angalia Mungu anavyozungumza. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, Bwana majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi, enenda ukawaambia wana wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, je, hamtaki kupokea mafundisho myasikilize maneno yangu, asema Bwana? Maneno ya Yonadabu mwana wa Rekabu aliyowaamuru wanawe kwamba wasinywe divai yametimizwa, na hata leo hawanywi, maana waitii hiyo amri ya baba yao. Lakini mimi nimesema nanyi nikiamka mapema na kunena, bali ninyi hamkunisikiliza mimi. Hebu angalieni hao wana wa Rekabu wamesikiliza maagizo ya baba yao kiasi kwamba hata mimi siwezi nikavunja hilo agizo ambalo baba yao amelitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa haikuwa ni mashindano ya maneno kati ya Mungu na mzazi, ni kwamba tu Mungu alikuwa anawajaribu hao watoto. Amen. Na ukiendelea kusoma kwenye mstari wa 16 anasema, basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu wameitimiza amri ya baba yao aliyoamuru, lakini watu hao hawakunisikiliza mimi, kwa sababu hiyo anasema Bwana majeshi, anasema hiyo adhabu ambayo itakuja juu yao. Lakini mstari anasema, naye Yeremia akawaambia watu wa nyumba ya Rekabu, Bwana majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi, kwa sababu mmeitii amri ya Yonadabu baba yenu na kuyashika maagizo yake yote na kutenda sawa sawa na yote aliyowaamuru, basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi, Yonadabu mwana wa Rekabu hatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu hata milele. Walimtii baba yao, kwa ikasababisha Mungu aseme kwamba hatakosa mtu wa kusimama mbele zake hata milele. Nisaidie kumwambia jirani yako kuwa makini unaenenda vipi na baba yako. Na naposema baba yako simaanishi kwamba simhusishi na mama yako. Yaani nikisema baba yako ni plus mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ni kupeleke kwenye kitabu cha Malaki. Nataka tusome maandiko mawili Andiko moja ambalo linazidi kuthibitisha kwamba kuheshimu ni kutoa. Kumheshimu mtu ni kutoa. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza. Malaki sura ile ya kwanza mstari kuanzia wa 6 anasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana majeshi auliza ninyi enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Sasa angalia jinsi ambavyo huwa unadharau wazazi. Angalia hapa. Anawaambia mstari wa 7, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Kwa hiyo wanapopeleka sadaka nyumbani mwa Bwana ya aina yeyote, Mungu anachukulia kwamba wanamdharau. Vivyo hivyo unapopeleka kwa wazazi wako sadaka tu ya aina yeyote, sadaka tu ya aina yeyote, unamdharau mzazi wako. Na unapomdharau mzazi wako hutakuwa na heri. Unapomdharau mzazi wako hutaishi maisha marefu. Anasema tena, mtoapo sadaka aliye kipofu. Utaendelea kusoma hapo. Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya heshima na utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tunazungumza aina ya pili ya sadaka ambayo nimetaja hapa, sadaka kwa wazazi. Mshike jirani yako, mwambie sadaka kwa wazazi. Mwambie tena sadaka kwa wazazi. Malaki sura ya 4, bendi wakati mnasogea. Alafu timu mtajiandaa kutuongoza kwenye wimbo wa kuabudu. Anasema angalieni, nitawapelekea Elia nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Kwa anazungumza kwa habari ya siku ambazo sisi tunaishi. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Mioyo ya baba ikiwaelekea watoto wao, wanabariki watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Mioyo ya watoto inapoelekea baba zao, inawabariki baba zao. Sasa jinsi baba anapombariki mtoto na mtoto anapombariki baba ni tofauti. Baba anambariki mtoto kwa maneno, mtoto anambariki baba kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unapopata kitu chochote wazaga hivyo. Waza Mungu, mimi, wazazi. Mungu, mimi, wazazi. Mungu, mimi, wazazi. Waza hivyo. Waza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Alafu angalia, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa kumbe Mungu anapiga dunia kwa laana kwa sababu mioyo ya baba imefarakana na watoto, mioyo ya watoto imefarakana na baba. Hapawezi pakawa na baraka kama baba asipotamka baraka. Hapawezi pakawa na baraka kama watoto wasipofanya vitendo vya baraka kwa wazazi wao. Hapawezi. Kinyume chake kutokuwa na laana. Na hii laana ya hapa haivunjwagi kwa kwenda kuombewa. Ndio maana watu wanakimbizana kuombewa. Yaani mpaka tumebadilisha mitindo ya kuombeana. Tunaombeana kwa chumvi, mafuta, sabuni, sukari, maji na kila aina ya mbwembwe. Tunaharibu hapa kwenye swala la wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye makabila mengine wakati mzazi anapokubariki mpaka anakutemea na mate. Puh. Bwana Yesu asifiwe. Kuna akitema mate pembeni tu, ina maana kwamba amekutemea chini. Akikutemea kidogo hivi juu, ina maana anaachilia manyunyu ya baraka katika maisha yako. Cha muhimu sio anakubarikije. Cha muhimu ni kuijua hii kanuni na kuiweka hiyo kanuni na kuifanyia kazi hiyo kanuni. Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na umri wa miaka 12 alibaki hekaluni.
Wazazi wake wakamfuata, walipompata wakasema, kwa nini umetutaabisha? Akasema kwamba hamkujua kwamba ilinipasa kuwepo nyumbani kwa baba yangu niifanye kazi ya baba yangu. Baadaye lazima kuna namna Mungu aliwasiliana naye. Aliondoka akafuatana na wazazi wake, akatii wazazi kwa miaka mingine 18 kabla ya kazi ya utumishi kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangekuwa wanakumbuka wazazi wao wanapotoka nyumbani kwao sasa wana maisha yao wenyewe, ni wafanyabiashara, ni wafanyakazi. Wangekuwa wanakumbuka wazazi wao, kiwango cha baraka ambacho tungetembea nacho katika kizazi hiki kingekuwa cha ajabu sana. Una viatu pea 40 ndani, baba anatembea na ndala ambayo imetoboka kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Una magari 4, baba anapanda daladala, bodaboda. Hivi umelogwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka kwa wazazi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa huna uwezo mkubwa sana, lakini wakumbuke wazazi. Wakumbuke wazazi. Wakumbuke wazazi. Waheshimu baba na mama ili maisha yako yawe heri na uweze kukaa muda mrefu katika nchi. Kama kuwaheshimu wazazi inanihakikishia maisha marefu, kuwa na uhakika kuwaheshimu wazazi inanihakikishia afya. Sitakuwa na umuhimu, kwa sababu kuumwa nako kunapelekea kukatisha maisha yangu kabla ya wakati. Sijasema kwamba usiwaangalie watumishi. Tutakuja kuiangalia hiyo sadaka, lakini ya wazazi inatangulia kabla hata ya watumishi. Wazazi inatangulia kabla hata ya watumishi. Kuna watu wanafanya vitu vya ajabu siku hizi jamani. Yaani mpaka wazazi wao hawawathamini tena. Wanakimbizana na watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu fulani ni mzazi wangu. Nikuulize swali, huyo mtumishi wa Mungu akifa, kuna nini utarithi kwenye hiyo nyumba? Utarithi hata kijiko cha chai? Kuna watu wameenda extreme kiasi kwamba wameacha jina la mzazi. Yaani mimi naitwa Carlos Kirimbai. Naondoa lile jina Kirimbai, naanza kuitwa Carlos Mwakasege. Mwakasege amekuzaa wewe? Oyedepo amekuzaa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unamdharau mzazi wako mpaka unabadilisha jina, alafu unataka kufanikiwa. Unajua wakati, sikia ndugu yangu, wakati mwingine hiyo shida inaweza isikupate wewe. Nuhu alipolaani baada ya Ham kufunua utupu wake, hakumlaani Ham kwa sababu Ham amebarikiwa, alimlaani mtoto wake. Unaweza usione majanga wewe, majanga yakaanza kujionyesha kwa watoto au kwa wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nasemaga hivi, mimi hata nisipotembea katika baraka za kutisha, nina uhakika watoto wangu na wajukuu wangu watatembea kwenye baraka za ajabu. Wacha mimi niendelee kujitoa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini. Hebu mwambie jirani yako kuwa makini. Kila siku kwenye mitandao ya jamii unaonyesha picha za watumishi wa Mungu. Baba yako hatumjui, mama yako hatumjui, kwa sababu huwezi kumuonyesha. Huwezi kumuonyesha kwenye mitandao ya jamii, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kizazi ambacho kinakana wazazi wake, kwa sababu mimi mzazi wangu anatokea Tamkaleli, basi nachukua mzazi ambaye yuko New York, naambia huyu ndo baba yangu. Umekutana naye wapi? Biblia inasema hivi, nyumba na urithi mtu anapewa na nani? Na baba yake. Unajua, sikia, sio lazima, unajua naweza nisikawa sina uwezo wa kukujengea nyumba, lakini kuna maneno nikakutamkia ukajenga nyumba. Hiyo ndo nyumba ninavyoiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nisiweze kuwa na akaunti kubwa sana ya benki ya kukuachia mabilioni benki wakati napoondoka, lakini maneno nayotamka yakasababisha mabilioni katika maisha yako. Nyumba na urithi mtu anapewa na Bwana, lakini mke mwema anatoka wapi? Yaani Mungu mwenyewe haingilii swala la nyumba na urithi, ameiacha kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba baba mwema anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Hiyo sio kazi ya Mungu, hiyo ni kazi ya baba. Jialaini vizuri na baba yako, jialaini vizuri na mama yako, ili uweze kutembea katika baraka za ajabu za Mungu. Wazazi ambao mko hapa, tamkeni baraka juu ya watoto wenu, hata kama wanaonekana wanafanya nini leo. Tamka baraka. Usiruhusu adui apenye na kuleta vitu vya ajabu kupitia kinywa chako.
Watoto wako watafundishwa na Bwana mwenyewe na amani yao itakuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi, wazazi, hebu nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa kile ulichosikia. Kama una kitu unahitaji kutengeneza, tengeneza.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.